Waswahili wanasema mizoga yote ina harufu lakini inazidiana.
Yes.
Kwa leo Marumo harufu yao imezidi kidogo kuliko wale wenzetu wanaotupondaga kila siku.
Imezidi sana.
Bwana.
Hamjatokea.
Kwanza mimi niseme jambo moja. Tunaishukuru serikali kwa kazi kubwa sana ambao wameifanya kuhakikisha Watanzania tunaoishi Tanzania tunapata fursa ya kuja kuisupport timu yetu hapa South Africa. Ni kwa mara ya kwanza katika historia na sisi tumeingia, serikali nayo imeingia na klabu yetu imeingia. Ni jambo kubwa, ni jambo la kuheshimu, ni jambo la kuwashukuru wote ambao wamehusika kwenye kufanikisha hili. Haikuwa safari nyepesi. Na sisi tukasema kwa kuwa Yanga inakwenda kutengeneza historia, basi na sisi tuwepo miongoni mwa watu wanaokwenda kutengeneza hiyo historia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kazi aliyotutuma sisi tumemaliza. Tumewachezesha singeli ya nje ya uwanja. Ama piano tumezima.
Aba. Weka. Wewe.
Wewe.
Mimi huyu Jimmy amezungumza kitu cha maana sana. Kazungumza Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna waziri wa michezo.
Naam.
Pindi Chana. Kapiga mpira, kapiga mwingi mno mzee baba. Yaani tumewapiga ndani, tumewapiga nani?
Nje.
Brother, hajatoka ndoto tena.
Kingine tunawapongeza Watanzania wanaoishi hapa South Africa na maeneo ya jirani. Wamefanya kazi kubwa sana. Tulitegemea labda kutokana na majukumu waliokuwa nayo wangeshindwa kuja kwenye hii mechi, lakini wametokea pamoja na utofauti wa timu zao, lakini leo wamefanyaje? Wamekuja. Wapo wengine tunawajua walikuja na jezi tofauti, walituunga mkono kwa lengo la kutuvunja mguu. Lakini mwisho wa siku walituunga mkono kwa lengo la tuvunjike mguu, lakini Mwenyezi Mungu amesimama kwenye upande wetu. Leo nchi yetu imeandika historia. Hii ni historia ya Watanzania wote, tusiibeze. Wenzetu waliwahi kufika fainali, lakini tunaita fainali za kombe la mbuzi kwa sababu ni kombe ambalo alianzisha mtu mmoja. Hata mimi naweza nikaanzisha Kindoki Cup, timu zikashiriki, lakini hili ni kombe ambalo lina heshima yake. CAF wamelipa hadhi, ndio maana waliunganisha makombe ili liweze kutoka moja lenye heshima. Na leo tumeingia fainali, kila Mtanzania ameshuhudia. Tulikuwa tunaambiwa wenzetu wanasema waliingia fainali, lakini hatujawahi kuona medali hata moja. Lakini sisi tumeingia fainali, Watanzania wataiona medali. Maana hapo tuna uhakika wachezaji watavaa medali. Even Faisal mimi nitavaa medali yake. Ajue hilo. Sasa hataki kurudi. Njoo uvae medali utaki, njoo uvae medali utaki. Basi mimi nitavaa kwa niaba yake.
Pengine Nabi anaweza akamuita tu aje achukue medali.
Akija alhamdulillah tutashukuru, lakini kama hatokuja akiendelea kugoma, sisi tutavaa medali yake. Hii ajue.
Natamani kumuona kijana wenu.
Kutamani kwa namna ipi?
Yaani kuwa naye
Yeye ndo anapaswa atamani kuja kucheza kwenye timu yenye mafanikio kwa sababu kitu chochote kinapoenda kupata mafanikio na wewe unatakiwa uwepo ndani ya historia. Lakini wewe ukiwa unapishana na haya mafanikio maana yake unajirudisha nyuma kidogo. Imagine leo na yeye angekuwepo kwenye shangwe kama hii, timu inakwenda kupokelewa Dar es Salaam, umati mkubwa, na yeye angekuwemo kwenye historia. Lakini itakapoandika historia wataonekana wachezaji waliocheza, yeye akuwepo, benchi akuwepo, sabu akuwepo, unaelewa? Kwa kidogo ile kwake yeye lazima kibinadamu imchukue kidogo, lakini mimi nimwambie tu bado ana nafasi ya kujirekebisha. Wanasema unaweza ukapotea wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Kabisa.
Na kwenye maisha angalia sana anayekushawishi au kukushauri. Mtu mzuri anaweza kukushauri, navyojua mimi ni nafsi yako mwenyewe.
Kabisa.
Lakini wengine wote wanaweza kukushauri vibaya. Umeelewa? Kwa hiyo awe makini kwenye hilo. Lakini la mwisho niseme tu kwamba Marumo Gallants walipewa ukubwa ambao hawastahili. Si umeelewa?
Yes.
Yaani ni sasa bajaji ile kwa injini ya Fuso. Haiwezi kupanda mlima. Hii Yanga ni umeme mkubwa. Hii Yanga ni umeme mkubwa. Leo ndo tuliamua kufungua booster. Watu wengi waliamini kwa kuwa tumepata ushindi wa goli 2 nyumbani, walijua tunakuja kupaki basi. Lakini angalia kikosi Nabi alichoanza nacho, kafungua booster. Nishambulie nikushambulie. Tuone nani ana wachezaji wazuri atakao amua matokeo. Lakini mwisho wa siku Yanga imepata matokeo yale yale. Tumempiga hapa nyumbani kwao wameinama. Umeelewa? Kwa mimi niseme tunawapongeza sana wachezaji.
Mayele atumike kumaliza mgogoro Kariakoo.
Sasa kwenye Mayele hapo. Sisi tuko huku South Africa.
Ndio.
Tuna kwenye mitandao tunafuatilia nyumbani kinaendelea nini. Tumeona ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo wa pale Kariakoo wapo katika mgomo katika kupambania maslahi yao. Sasa wanaweza kufanya vitu viwili kutatua mgomo. Cha kwanza ni serikali itawasaidia kwenye kutatua mgomo. Cha pili Mayele.
Sasa Mayele anahusikaje?
Kwa sababu Mayele kazi yake ni kurahisisha mambo magumu kuwa mepesi. Kwa na hili la mgomo ni gumu tunaamini, lakini kama watamtumia Mayele kutengeneza furaha iliyokuwepo akaisikiliza na serikali, naamini kuna wananchi wengi wanafanya pale biashara, nafsi zao sasa zitakuwa zimesuzika. Hata serikali itakapoamua kupitisha ajenda zake watamuelewa. Lakini la mwisho tunasema Mayele hauzwi, kwa sababu tushasikia huko sio vilabu vinataka kutia mkono.
Watu wanatoa macho.
Ndo tunasema hapa sisi ndo mashabiki wa Yanga.
Sita sasa hivi.
Sisi hauzwi.
Mayele afanyaje? Hauzwi. Mayele afanyaje? Hauzwi.
Hauzwi.
Atakayemuuza Mayele awe kiongozi wa Yanga, awe nani, anaondoka yeye.
Yes. Yes. Kabisa.
We, Mayele engineer huyo.
Anze kujiuza yeye, sio
Ndio.
Yo yo.
yani hata huyo engineer sisi tunamtimua akimuuza Mayele. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Okay.
Ujimi unasemaje?
Yaani hauziki yule.
Huyu engineer huyo.
Yaani yule ndo wa mwisho Mayele, hauziki.
Okay.
Tupige.